Yes, hello. Naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Tuko maeneo ya Dar es Salaam huko Kinondoni, lakini pia ni software developer wa kampuni. Napenda ni kukaribisha wewe ambaye pia unakuwa ambao ungependa kujua mambo mengi sana na kuweza kupata huduma za software, karibu sana Darcoder. Leo nimekuletea mfumo mzuri sana ambao ni Pharmacy. Shukrani sana kwa Minza Pharmacy ambao pia ni watu ambao ni wateja wetu wakubwa sana ambao wamenufaika na huduma zetu za mifumo hii ya Pharmacy katika maduka yao yote nchi nzima ambayo yanaongozwa na mfumo huu wa Pharmacy. Lakini pia shukrani sana kwa Lulu Farm Pharmacy ambao pia ni mojawapo pia wateja wetu wakubwa sana. Shukrani sana kwa Goodwill Shoppers Pharmacy, mojawapo ya wateja wetu wakubwa sana, na shukrani kwa wengine wote wenye sio pharmacy tu na pharmacy zote na wengine wote ambao ni microfinances, Lonenes, Zurujos, Muses, UKM na watu wengine wote. Shukrani sana kwa makampuni yote ambao wanashare na sisi kwa ajili ya kupata huduma za namna ambayo wameweza kutuamini na kupata huduma zetu za mifumo. Sasa mfumo wetu una watumiaji wa aina mbili, na wewe pia ni kuonyesha ambaye mwenye duka la dawa ambao na duka la dawa ungependa kuweza kupata huduma ya namna hii hapa, ni vizuri sana ukaweza kujua mfumo huu unaweza kusaidia kwa namna gani. Mfumo huu na login kwenye system unasaidia katika masuala ya manunuzi, mauzo na kupata mrejesho kama report, receipt na kadhalika, na kujua mrejesho wa madawa yako na mauzo yako na kwendaje kwa siku. Kama unavyoona hapa ni kwenye dashboard. Hapa inaonyesha manunuzi, mauzo yako, matumizi yako, daily expenses, matumizi yako kwa siku nzima yamefanyika kiasi gani. So far mimi sijafanya matumizi yote yale, ni 00. Total sales, kama unapouza, kila unapouza chochote kile kwa siku, mauzo yako yote yatakuja kuonekana hapa automatic. Out of stock itakuonyesha dawa ambazo ziko chache, zimepungua, zimeisha kwenye stock, ili uongeze. Itakupa notification so far ziko 10, na ni kweli ziko 10. Lakini expire, itakuwa dawa ambazo zime expire, itakuonyesha so far ziko dawa 8 ambazo zime expire. Itakuonyesha graph kuonyesha mauzo yako, sales zako zikoje. Lakini pia utaona zile dawa ambazo zinauzika kwa haraka sana, zinakimbia sana, ili uweze kujua. Na system ina vitu vingi sana. Ina menu unavyoiona hapa, ina sehemu ya purchase, sehemu ya kudeposit pesa, sehemu ya medical management, na kwenye medical management kuna sehemu ya categories, generic name, brand name, inventories, adjustment, out of stock, expired na kadhalika. Kuna sehemu ya bill, sehemu ya kuuza ambayo ni point of sale, paid list. Kuna sehemu ya kuandika zile, kuingiza zile expenditures, matumizi yako ya kila siku. Sehemu ya report ambayo ni kuangalia zile sales report, cash book report, income report, customer, na sehemu ya kumanage staff, staff risk department, positions na user management na kadhalika. Sasa tukisema kwamba kwa mfano example, labda hapa sehemu ya categories ni sehemu ya kuingiza yale makundi ya dawa. Kuna makundi mbalimbali ya dawa, wauzaji dawa wanajua kuna zile antifungals, antibiotics, naona kuna antimalarials na kadhalika. Ziko dawa, ziko makundi mengi sana, like how you see, ziko makundi mengi. Kuna antibiotics, anti-inflammatories, antiarthritics, kuna antifungals, antimalarials, kuna diuretics, kuna osteosis, kuna lactatives na kadhalika. Ziko makundi mengi sana, na hapa you can add, unaweza ukaedit na unaweza ukadelete kile dawa ambayo unataka wewe kudelete, na unaweza ukaadd other new categories, labda una labda antipain, labda tuseme kama ni antipain, japokuwa sina group la antipain, naona antipain, labda tuandike hivyo. Maana yake you come here una select date na una select, maana yake unakuwa ume create group lako na group inakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kubia sandi dawa na nyingine ambazo zinakuwa ziko tayari. Kwa hapo unaweza kubonyeza okay, na tayari group inakuwa liko tayari, iko created vizuri sana. Na unaweza ukaadd group na ukaadd na ukaadd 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 kadiri ambavyo unaweza kuadd, na unaweza ukaadd zaidi. Lakini pia kuna medical generic name, kuna medical brand name. Naona hapo kwenye brand name ndio unaweza ukaadd yale majina kabisa ya halisi ya madawa kulingana na makampuni ambayo yanauza hizo dawa, na ukaziadd zile medical groups, medical group, medical brand name, medical brand name ukaziadd kulingana na ambavyo zilivyo. Na so far ziko kama brand hizo hapo, kama brand bana nne, kuna brand kadhalika, kuna amoxicillin, kuna antibiotic, kuna amoxicillin, kuna amoxicillin tetrahydrate and oral suspensions na kadhalika. Unaweza kuja kwa add ukachagua ni group gani, antibiotic gani, ukachagua generic name kama ipo, kaandika brand name, then ukaja hapo kwa create ukawa ushamaliza. Lakini pia hapo tunaweza kuja pia ukaadd hizi product to the stock. To the stock ni sehemu ya kuhamisha mzigo wako kwenda kwa ajili ya mauzo na kwa ajili ya kuruhusu dawa ziweze kuuzika kwenye stock. So nakupa hizi highlight uweze kujua.
Kuona namna gani ambao mfumo unaweza kukusaidia na kurekodi inji na kuandika andika na dawa zako hapa. Kwa mfano kama hapa amoxicillin tetrahydrate oral suspensions inakuonyesha kuna batch number hii hapa, expired date ni tarehe hapo, lakini quantity ziko hii hapa, buying price hii hapa, ambao retail price na wholesale price ni kiasi gani. Ya mfano hapo unaweza ukaja hapa ukaadd stock, add to the stock, ukaangalia product yako ambazo unaweza ukaziadd to the stock, ili labda umeingiza mzigo mpya, umenunua mzigo mpya. Kwanza lazima usajili purchase, ufanye purchase zako. Utakuja una create purchase, sehemu ya create purchase hapa utachagua zile purchase zako ambazo umezifanya, utachagua date ambayo unataka kuingiza mzigo, then utachagua product ambayo ni dawa gani ambayo umeingiza, labda tumeingiza labda hii Cofexin hapa, labda batch number ni kiasi gani, labda batch number ni hapa, expired date labda tarehe ngapi, labda tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024, 2000 na sorry 2023. Maybe buying price labda nimenunua kwa shilingi ngapi, kwa shilingi 60, labda selling price nauza shilingi 100, labda ni retail wholesale nauza kwa shilingi 60, kwa shilingi 80, kwa shilingi 80 labda, na quantity ziko dawa 100, labda ikiwa stock dawa 10, dawa 60 labda, na add to cart. Then naweza kaza nikachagua dawa nyingine pia nikajaza likewise pia nika add to cart, zikashuka hapa, nikachagua dawa nyingine tena nika add hapa, nika add to cart, na baadaye nikaja kusubmit dawa zangu na nikaniambia dawa ziko submitted, the code is sent to the stock successfully. Na hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kaadd dawa zako, kaadd ukaadd na kadhalika na kadhalika. Lakini pia hapa ni kuangazia dawa ambazo ziko out of stock, ambazo zimeweza ku expire na zimeweza ambazo zimeisha, zinakaribia kuisha muda wake na muda wake umeisha. So you can come here na ukaziona dawa zako zote ambazo zimeisha muda na ukaziona kwamba dawa zilizoisha muda ni hizi hapa, hizi dawa ndo zimeweza kuisha muda na hizi dawa ndo ambazo zime expire. Dawa ambazo zime expire pia unaweza ukaziona automatic kwenye system yako na ukaona dawa ambazo zimeweza ku expire, na baadaye kama una uwezo wa kuweza kuziondoa na kuziondoa kwa sababu tayari hizi ziko expired almost kama drugs ngapi, drugs ziko drug kama ngapi, kama drug 16 ziko expired tayari kwenye system na ziko ready kwa ajili ya kuweza kuondolewa na kadhalika. System inafanya vitu vingi sana, lakini hapa ni point of sales ambapo sasa ukaja ukakam ukaja ukauza dawa zako, ukaja kuuza dawa zako. Sasa uweze kuuza dawa zako ambazo mteja amekuja kununua dawa, labda nataka dawa fulani, nataka aje anunue na kadhalika. So unaweza ukaja ukamuuzia dawa very simply. Mteja anakuja labda nataka nini, nataka labda ya kwa suspension hii hapa ndo naitaka hii hapa. Utachagua labda retail ni shilingi ngapi, utabonyeza hapa, itakwambia quantity automatic, ita search kwamba ziko quantity kiasi gani, inakwambia quantity hazipo, ziko 0 ni 0, retail 0, wholesalers na quantity ziko 0, hakuna dawa yote ile kwenye hiyo suspension. Na kwa nini? Ni kwa sababu dawa zote hazipo, na kama ingekuwepo manake na hapa huwezi ku add to cart wala huwezi kuchagua bills na wala huwezi kufanya nani set nani sellings yoyote ile. So unaweza ukafanya vitu vingi sana kwenye system hii hapa, na ukafanya vitu vingi sana ambavyo vina regard wewe kutengeneza report, expenditures na kadhalika, ukaja kutengeneza staff na kadhalika, ukaregister staff wako kulingana na ambavyo wewe unahitaji staff wako waweze kuwepo kwenye system yako, ukaja kufanya usajili ambao ni wafanyakazi wako na kuenter na kufanya kutengeneza report, kutengeneza receipt, kufanya vitu vingine vingi vingi sana kwenye system. So niseme kwamba you don't have a time to lose au to miss. Huwezi kukosa kitu cha namna hapa. Ni kizuri sana na ambacho kinaweza kikarahisisha maisha yako na maisha yako yakawa mepesi kabisa zaidi ambavyo ungeweza kufikiria. So kuwa na system ni nzuri sana kwa sababu itaweza kurahisisha shughuli zako na shughuli zako zikaenda vizuri sana, na hapo unaweza kusajili staff zako wote na ukaweza kumaliza kila kitu. Nikutakia siku njema na take care. Karibu sana DTech, tuweze kusaidia. Karibu sana Darcoder, tuweze kupatia huduma unayostahili. Asante.